Baada ya kuona Urusi imetia saini mikataba ya kupeleka silaha mbalimbali za kimkakati za kinyuklia kwa Belarus, huku wakifikiria kwamba huenda ikasambaza silaha hizo katika mataifa mengine ambayo ni rafiki wa Urusi, NATO sasa imeweka ushirikiano unaofahamika kama ushirika wa Ukraine NATO, na lengo lao ni katika kupambana na adui wao mkubwa ambaye wanamuona kwamba ni Urusi. Katika kuzidi kupambana na Urusi na kuhakikisha kwamba ushindani hasa katika ulinzi unakuwa wa kutosha, NATO kwanza imeanza kuweka majeshi yake katika maeneo mbalimbali yenye wanachama. Maeneo mengi ambayo NATO inafanya mazoezi ni pamoja na yale maeneo ambayo yapo karibu sana na nchi ya Urusi. Hata hivyo, baraza ambalo limependekezwa la Ukraine NATO linapaswa kutimiza kusudi hili. Hata hivyo, Kiev itakuwa chama kilichokamilika na katika baraza hilo na itakuwa na fursa kubwa ya kuwasiliana na muungano huo, vyanzo vilisema. Ukraine itaweza kushiriki katika upashanaji wa karibu wa kijasusi, mazoezi ya pamoja na pia kupokea chaguzi zaidi za usaidizi wa kifedha na maendeleo ya vikosi vyake vya kijeshi kulingana na viwango vya NATO, kulingana na ripoti hiyo. Wanadiplomasia wa NATO pia wanaamini kwamba muundo huo wa pamoja utarahisisha mpito wa baadaye wa Ukraine kuwa na wanachama. Hata hivyo, katika mkutano uliofanyika huko Japan katika ule ulioitwa mkutano wa G7 ambao pia wanachama wote ni wanachama wa NATO, ulikataa Ukraine kujiunga na NATO ikisema kwamba bado haijakidhi vigezo vya kuwa mwanachama kamili. Ujerumani na Ufaransa ni miongoni mwa nchi ambazo zilitoa kanuni zao kwamba wakati huu nchi ya Ukraine haiwezi kuunganishwa katika NATO kutokana na kwamba ipo katika mgogoro, lakini pia wanatazama hapo baadaye kuipa wanachama. Mara kadhaa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa akiomba wanachama wa NATO, lakini ni kutokana na kile ambacho anakiona ni mashambulizi ya Urusi. Anaamini kutokana na kanuni za NATO, mwanachama mmoja anaposhambuliwa ni sawa na kushambuliwa kwa wanachama wote, na hivyo wanachama wengine wataingilia kati. Na hivyo anaamini kama angekuwa mwanachama halali wa NATO, ni wazi Marekani, Uingereza na wanachama wote 31 wa NATO wangeingilia kati mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine, ingawa wakati huu bado nchi hizo zikiwa na zaidi ya nchi zingine hasa za Umoja wa Ulaya wanaingilia kati mzozo huo ambao unazidi kubadilika kila kukicha. Wanajeshi wa Ukraine wanajiandaa kufyatua risasi kwenye nyadhifa za Urusi katika meli ya M777 iliyotolewa na Wamarekani. Katika operesheni maalum nchini Ukraine, Ray McGovern anasema kwamba Putin hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kufanya mapambano kutokana na NATO kuanza kuingilia kati kutaka kuiunganisha nchi ya Ukraine. Aidha, wanachama wa NATO wa Ulaya Mashariki wanasukuma kambi hiyo kutoka Kiev na ramani ya wazi ambayo itahakikisha uandikishaji wake wa haraka baada ya vita, wakati wengine, ikiwezekana mataifa yenye nguvu zaidi, wanasalia kusita juu ya wazo hilo, wakisema kuwa maamuzi ya mkutano wa mwaka 2008 wa Bucharest ambayo yalisema kwamba Ukraine itajiunga na muungano huo siku moja tayari zimetosha, ripoti imesema. Mapema mwezi Mei, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ni wazi kuwa Ukraine haitajiunga na NATO hadi mzozo huo utakapomalizika, lakini nchi hiyo ina matumaini ya kupokea mwaliko kutoka kwa washirika wake wa magharibi kujiunga na muungano huo haraka iwezekanavyo. Mwezi uliopita, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema Ukraine hatimaye itajiunga na jumuiya hiyo, kwani wanachama wote wa NATO wanaunga mkono azma hiyo. Wazo hilo lilikataliwa na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambapo alisema kuunganisha Ukraine katika NATO ni kuendeleza mzozo kati ya nchi hizi mbili, lakini pia kutahatarisha amani ya ulimwengu, kwani nchi wanachama wa NATO itafika hatua wataanza kupambana moja kwa moja na Urusi, na hivyo Urusi inaweza ikatumia njia zote inazozifahamu katika kufanya mashambulizi, na hii itakuwa ni vita nyingine ya tatu ya ulimwengu.
Zelensky alitangaza kwamba Ukraine ingetuma ombi la kuharakishwa wanachama wa NATO, na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa Moscow inafuatilia kwa karibu hali hiyo, akikumbuka kwamba mwelekeo wa Kiev kuelekea muungano huo ni sababu mojawapo ya kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine mwaka uliopita. Mgogoro wa kijeshi wa Ukraine ambapo NATO wanaona kwamba mapambano kati yao na Urusi ni makubwa mno na wanapaswa kuwa na wanachama wengi zaidi ili waweze kuangusha utawala wa Vladimir Putin. Ni wakati ambapo Vladimir Putin anatazama jinsi ya kuweza kupambana nao, na ndicho ambacho kinamfanya aweze kueneza silaha zake za kimkakati za nyuklia katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu, hasa yale ambayo ana urafiki nayo. Ikumbukwe pia Urusi katika baadhi ya nchi za Kiafrika, ukienda huko nchini Misri tayari imeshatengeneza kinu cha nyuklia, lakini pia inaunga mkono huko Iran kuanzishwa kwa vinu vya nyuklia na katika maeneo mengine ambayo tayari imeshakuwa na wigo mpana, na inahakikisha kwamba hata Korea Kaskazini inaendelea na kufanya majaribio yake ya silaha zake za kimkakati za masafa marefu ambazo ni za nyuklia pia. Hata hivyo, baadhi ya nchi za magharibi zinaitazama Urusi kwamba ndio ambayo inampa kipaumbele sana rais ama kiongozi mkuu wa taifa la Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un kuendelea na kufanya majaribio ya silaha zake za kinyuklia. Utawala wa wigo kamili ni ajenda ya Marekani ya kutoa amri na kudhibiti mataifa mengine katika suala la nyuklia, ambapo nchi ya Marekani inakuwa ni jimbo la polisi duniani linalotumika tu kwa maslahi ya wasomi na watawala wa nchi hiyo. Nia ya Marekani ya kutawala inalenga kuharibu vuguvugu zote za mpangilio wa ulimwengu wenye pande nyingi wa kimataifa wenye misingi ya usawa, kuheshimiana na haki kwa wote. Ingawa mataifa mengine yanaiona Marekani kwamba inatafuta njia ya kueneza migogoro katika ulimwengu kama vile inavyodaiwa na Urusi kwamba nchi hiyo haina mpango wa kuwa nchi inayoweza kutatua migogoro isipokuwa tu ni ina mpango wa kuhakikisha amani ya ulimwengu inatoweka kila mahali. Kuhusika kwa moja kwa moja kwa nchi wanachama wa NATO katika mzozo wa Ukraine unatajwa kwamba huongeza hatari ya mzozo huo wa nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambapo alizungumza siku ya Jumatano wiki hii. Anasema nchi za NATO zinahusika moja kwa moja katika mzozo wa upande wa Kiev. Mstari kama huo usio na uwajibikaji huongeza kwa kiasi kikubwa tishio la mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya nguvu za wenye nyuklia, Lavrov alisema katika mkutano wa kimataifa wa wawakilishi wakuu wanaohusika na masuala ya usalama, mkutano uliofanyika katika mkoa wa Moscow, ambapo mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi ameongeza kuwa Moscow imetoa wito kwa Marekani na Umoja wa Ulaya kuachana na maamuzi ya upande mmoja yenye nguvu ili kupunguza mivutano duniani. Kwa nia ya kupunguza mvutano wa kimataifa, tunatoa wito kwa Washington na Brussels kuachana na maamuzi ya nguvu ya upande mmoja, kuachana na majaribio ya kuweka pembeni umoja na Umoja wa Mataifa na kuunda miundo ya muundo mdogo nje yake ambayo haina uhalali lakini inadai kutawala juu ya yote. Aliongeza kuwa Pentagon imeanza kujenga maabara ya viumbe hai ili kuunda vipengele vya silaha za kibiolojia ikiwa ni pamoja na kando ya mipaka ya Urusi. Hata hivyo, huko katika nchi ya Urusi na wenyewe wanasema kwamba endapo Marekani itaendelea hivyo, ni wazi nchi hiyo itaendelea kuunga mkono nchi zote zinazoendelea kutengeneza silaha za kimkakati za kinyuklia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa, usisahau kulike, kucomment na pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.